Asubuhi hii kidogo umewastua watu wengi, umekuja kuja kukagua uwanja lakini pia kusafisha. Tumeona mmeshika fagio, vizuri ya takataka. Hii ni ishara kwamba mmekuja kusafisha uwanja.
Tumekimbiza sana paka huu, mbona usemi hiyo?
Mmekimbiza paka semaje?
Wewe usemi hujaona au?
Nimeona.
Sasa mbona usemi? Sema tumeweza kusafisha uwanja, tumekimbiza sana mapaka huko. Dadeki. Swali lako nini?
Swali langu ni kwamba sasa mko comfortable kutumia uwanja wa KMC?
Tupo tayari kuja hapa KMC, tupo tayari kuja hapa kuja kupambania championi wetu wa ligi kuu ya NBC msimu huu. Tuko tayari, ima kwa heri, ima kwa shari. Tuko tayari, ndio maana tumekuja hapa. Yaani hapa tumekuja, kwa Waislamu wanasema hii ni vita ya jihadi. Vita ya jihadi haina maneno mengi. Ni uso kwa macho, pua kwa mdomo. Hivi, uso kwa uso. Tupambane sasa. Kama wewe ni mwanaume, katiza mbele. Hii ndio vita ya jihadi. Vita hii sio vita ya kukaa Kariakoo kutupa maneno. Kwamba hii ni vita ya jihadi. Yaani uso kwa macho. Waambieni watu wadogo ambao waitangaza vita. Sasa Young Africans tuko tayari. Na hiyo vita ni vita ya jihadi. Yaani uso kwa macho, akimbiwi mtu. Tukikutana tunamalizana hapa hapa KMC Complex.
Kilichowakimbiza Azam Complex ni nini?
Hatujakimbizwa Azam Complex, yaani kukimbizwa?
Yaani mlichokimbia kule.
Hapana. Kilichotuleta hapa sababu ya msingi sana ni upweke tu. Huwezi kukaa mbali na mai wako miezi mitano.
Kwamba mnawamisi watani wenu.
Upweke, yani upweke umetusumbua sana upweke. Kila muda tukikaa tukilala nyoo zinauma. Ndugu zangu, hata nyie mpo kwenye familia, unawezaje kukaa mbali na mtu wako miezi mitano?
Hamwezi kuishi.
Kilichotuleta hapa ni upweke tu, hamna kingine. Upweke tu.
Wanasema mmekimbia kule, mmewafuata geto.
Ndio nasemaje? Sisi tumekuja hapa kwa ajili ya upweke. Na baada ya muda mfupi mtaona kwa nini sisi tulikuwa wanyonge. Kwa sababu yuko mbali mai wetu. Tumemfuata hapa kibarazani kabisa. Kama atapika futari tutakula naye miogo si viazi.
Kwa hiyo mnaamini kupitia uwanja huu mtaendeleza kile ambacho mlikuwa
Maisha yataenda. Sio tunaamini kuwa karibu na mai wetu ndio raha yetu. Na wewe tumeifuata.
Sawa Ali, lakini situation hii ya kuhama uwanja imekuja mara baada ya kupoteza mchezo na Azam, baadaye mchezo na Tabora United. Kwa nini haikuwa awali kama hamjapoteza michezo hii? Sasa watu wanaunganisha kwa sababu mmepoteza michezo ndio maana mmeamua kuhama uwanja wa Azam Complex pengine na kuhamia hapa katika uwanja wa KMC. Lakini ukiachana hivyo, mwalimu Miguel Gamondi mara nyingi amekuwa akizungumza kwenye press conference kuelekea michezo, anasema kwamba hapendezwi kucheza Azam Complex kwa sababu anaamini kule ni nyumbani kwa Azam FC, sio kwa Yanga.
Mimi sijui haya masuala ya kiufundi. Mimi nakwambia kama shabiki wa Young Africans, kama kiongozi wa Young Africans, kilichotutoa Azam Complex kuja hapa KMC Complex ni upweke tu ndugu yangu. Hakuna sababu nyingine yoyote. Hayo mambo mengine ya kimpira ataelezea Master Gamondi mwenyewe. Ila mimi naona kabisa sisi Yanga kuwa karibu na mai wetu tutapata raha kweli kweli.
Huyo mai wenu hapa anapata matokeo sana hapa. Kiupande wenu baada ya kukagua huu uwanja umekupa ishara gani?
Sasa hivi ana pointi yetu moja pale kileleni. Tumekuja kumtapisha hapa. Hiyo pointi yetu moja. Hapa hapa. Hata amini macho yake.
Semaje, kabla hamjatangaza kuhama uwanja, wao walisema na kama watakuja KMC basi watakuja kufia geto au kushuka daraja.
Uzuri sisi na wao tushakutana mara nne. Kilichotokea kwenye hizo mara nne nyinyi wote ni mashahidi.
Ndio.
Sisi neno letu tumemfuata mtu wetu. Sasa kama tunakuja kufia geto tutajua hapo siku tukifika hapo.
Nani anakufa kati ya nyinyi na wao?
Anayekufa anajulikana. Anayekufa anajulikana. Shida sisi ni upweke na tumeshafika. Tuna raha, yani tuna raha toka juzi uongozi ulipotangaza kwamba bwana sasa tunahama. Wallahi kila mwana Yanga amepata raha. Uongo kweli? Kila mwana Yanga amepata raha.
Hawajapendezwa na nyie kuja huku.
Hawajapendezwa?
Ni kama nyie mkampa picha kwamba wamenuna.
Kama hakuna hata huyo KMC anayetumia uwanja huu. Uwanja pia sio wa kwake.
Ni wanani?
Uwanja ni wa halmashauri ya Kinondoni, ni pesa zetu walipa kodi wa Kinondoni. Hapa atakayeona ana bana ndo atakayepisha. Yaani ipo kama njia ya treni, ipo kama reli. Ukiona banwa pisha, mwanaume apite. Ndio tumekuja hapa. Kwa hiyo iwe ni huyo mai wetu, iwe ni huyo KMC, mwambie tumekuja sasa wakubwa wa nchi ambao tunatakiwa tutafune pia matunda mazuri ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa.
Hata ikiwezekana Bunju tutaenda.
Yes, sababu tulikuwa tuna confidence. Mimi muda mrefu sana nishasema kwamba nilikuwa naona yani kitendo cha Yanga kuwa mbali na mtu wake kinatunyima raha. Kwa hiyo nikawa najaribu kushauri muda mrefu, jamani, huu upweke utatumaliza. Alhamdulillah, viongozi wametusikia, wana Yanga wametuleta karibu na mtu wetu. Hapa burudani itapatikana na nawahakikishia hapa wewe tusimalize miezi mitatu hapa.
Kwa nini?
Kasia kwa mtu kachomoka hapa.
Si mkawa nyie.
Ah, subutu. So wanatujua kwa sisi tulikuwa wote Azam wakarudi huku. So walitukimbia Azam wakaja huku. Wanajua haya akishafika nini kinafuata.
Kwa mmedhamiria kuwakimbiza.
Sisi tumedhamiria kuja kupata raha na tunawaomba sana asitokee mmoja katika wawili wanatumia uwanja akatoka. Tutulie wote hapa tupate raha. Hizi ni hela za serikali hizi. Hapa apongezwe Mama Samia, mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo ukiona wewe kinakubana bana, maana taarifa tunazo tangu jana, wanatumatuma vimessage, wanapiga piga simu kwa mkurugenzi, imekuwaje umewaruhusu Yanga waje uwanjani wetu na nini na nini. Mkurugenzi akawajibu kiungwana kabisa, uwanja wenu. Ilikuwa neno lake ni hilo tu kwenye message, uwanja wenu. Hasa na kwaje, si nacheza papa na wacheza, akaambia kwa Mkapa ilikuwaje? Si mlikuwa mnacheza nyinyi Jumamosi au Jumapili, mna wasiwasi gani? Hii ni hela ya serikali, ni kazi ya Mama Samia, kila Mtanzania anatakiwa ajivunie nayo. Na tumekuja kujivunia matunda ya serikali hapa.
Na ikitokea wanahama,
Kama uongozi pengine mshafikiria kuwa na uwanja wenu ili kuepusha hili ambalo kimsingi.
Sheikh, watupeleka mbali sana. Sisi tunafikiria kukaa hapa kwanza. Hayo mambo mengine baadaye. Hapa kwanza tufaidi. Wao tupeleka mbali.
huyo mwali wenu akitaka kuhama, je, mtamfuata?
Na hiyo ndio taarifa nataka nitoe hapa. Akijichanganya kwenye miezi mitatu akashift, ajue kama sisi tunabonyeza shift button. Yaani ulipo tupo.
Akienda Bunju.
Tutafika hadi Kisarawe, sio Bunju tu. Atakapokanyaga tupo naye. Yaani atakapotia mguu tupo na hii nchi huru bwana. Unapotia mguu tupo na, as long as kuna magoli na pitch kitaumana.
Pengine hali mmejithibitisha kiasi gani kuhakikisha uwanja ni salama, isije akatokea kama yale ya Chamazi kupunguziwa mtu taa.
Azam tumevumilia mengi sana ndugu zangu, niwaambie.
Sema Dube alikuwa afungi, mwanga unapunguka kwenye magoli.
Ule uwanja tulipotoka ndugu zangu waandishi wa habari. Hebu naomba maji kidogo, najisikia kulia hapa.
Pole sana. Mbona mapema sana?
Najisikia kulia yani.
Mechi mbili tu mwenyekiti.
Vumilia mengi sana. Kwanza viti vilikuwa vidogo kama vya watoto wa primary. Unafika unakaa mtu ukiinuka kiuno kinauma. Vumilia mengi sana ndugu zangu waandishi wa habari.
Mlikuwa mwenei.
Yeah.
Mlikuwa mwenei.
Kwanza ukitoka hapo unamuaga mkeo unaenda safari. Kutoka nyumbani unamuaga mkeo unaenda safari. Yaani unatoka hapa unasafiri masaa 4. Yaani kama mechi ipo Tanga. Kwa mechi iko Dar es Salaam. Ah, tumeteseka sana. Uongo na Yanga? Tumeteseka sana.
Kwa hata kule kuchelewa kwa timu pia ni sababu.
Dube alikuwa akilikaribia goli, wanamwambia meneja wa uwanja, punguza, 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 punguza taa kidogo. Dube alifika pale kama anakiza hivi. Juzi Azizi anapiga penalti, je, naona mpira kumbe Azizi anaona jiwe. Tumevumilia mengi sana.
Umegunduaje kama alikuwa anaona jiwe?
Sasa sisi wataalamu ujinga wakati wa kwenda. Ile nyimbo silimeweka jana, mjaisikia ile? Machoni kama watu, moyoni hawana utu, imani imetoweka, mabaya yanaongezeka. Ukiona kama watu hamna mtu hata mmoja pale.
Uko Azam.
Sasa wakae pale wacheze, kuna timu za veterani wacheze kama rais. Waitani wafanyakazi wacheze mechi zao pale.
Kwa rasmi sasa unawakaribisha mashabiki wa Young Africans na kuwaita.
Wewe wezekani timu eti mnaweka kamera vyumbani. Mnataka msikie kocha anaongea. Yaani kocha anapanga mipango yake na nyinyi tena masikio hivi. Kasemaje huyo? Anaanza na Maxi. Tumevumilia mengi sana ndugu zangu.
Ndio maana mleka plaster.
Bora Mama Samia akajenga uwanja tuje tutumie tufaidi hapa.
Kiusalama
Kwa hiyo mwenyekiti, ndio maana mleka plaster ile.
Nasemaje? Yaani kocha anafundisha, wao wanatega masikio kwenye chumba chao kule. Vipi hiyo? Vipi hiyo? Alafu wanakaa wanatuma watu wao, wanafanya ujinga ujinga pale, baadaye tena wanaja kumbuka watu wao wanashangilia ngoma zao. Sisi tumevumilia mengi sana Jeni. Hapa nataka kulia ndugu yangu.
Usilie, alafu niliona umeingiza mpira pale kwenye nyavu.
Prince Dube atafunga sana uwanja.
Ndio baada ya kuona hivi.
Sana. Hapa Dube atafunga sana hapa. Sana hapa. Sasa hapo unaweza kupunguza juu hapa. Hapa mwanga wa Mungu. Kule wapunguza punguza taa kidogo. Ah, shap shap. Wewe ukumbuki mechi zile. Unamuona kama mtu fulani mweupe uwanjani, kwenye TV unamuona mweusi. Mwanga.
Hapa jua kali mapema sana.
Hapa jua kali, neema Mwenyezi Mungu. Naye anaweza kupunguza jua hapa. Hapa Dube atafunga sana hapa inshallah.
Pengine semaji, tupe kodi ya kumwaga maji uwanjani.
Hayo tunasafisha, tulikuwa tunasafisha uwanja hapa.
umepiga sala hapo, umepiga rakaa mbili.
Piga sala hapa, Mwenyezi Mungu atujalie mguu tutakaoingilia nao hapa uwe mguu wa mafanikio.
Mguu wa kuume.
Unajua hii nchi Hakuna timu inaogopwa kama Young Africans. Tunaogopwa kweli. Sasa hiyo hofu yao hiyo ndio imetengeneza maadui mengi sana. Sasa sisi kama Yanga, maadui wakishakuwa wengi, sisi Yanga tunapoonyesha ukubwa wetu sasa. Tunasimama tunapambana nao. Na sasa hivi nimewambia tupo tayari. Si walitangaza vita juzi? Si walisema kuna uwanja wa vita? Sasa waambie tuko tayari. Ima kwa heri, ima kwa shari. Tuko mstari wa mbele sasa hivi. Huu bingwa mwaka huu. Huu bingwa mwaka huu tutakwenda kuchukua msimu wa 4. Vilio vitakuwa. Na nimetoka kuambia wenzenu juzi hapa. Sisi tumefungwa na Azam, tumefungwa na Tabora. Haujasikia kelele. Haujasikia mtu anataka kusafiri kwenda Mali kumchunguza Diarra. Hujasikia mtoto, mama au mzee kwenda kwenye press conference kulalamika, sijui Yanga ina mawaziri, sijui wanakutana usiku, sijui GSM wanaharibu ligi. Sasa niwaambie, tumekuja hapa KMC, hatutaki vilio. Hatutaki kumsikia mzee wa mtu wala mama wa mtu kupiga kelele. Sijui GSM wanafanyaje. Sasa ndio ngoma iko uwanjani. Yaani tutapiga inavyotakiwa ipigwe kweli kweli safari hii. Kama mlikuwa mnasikia mapigo ndio mtayaona sasa safari hii.
Kwenye kulalamika semaji, watu wanauliza kuhusiana na kocha Gamondi, maana kila mtu anaandika lake, Gamondi hivi, Gamondi hivi.
Sawa sawa Ali.
Gamondi, nauliza kuhusu Gamondi.
Gamondi.
Na nyinyi mmezidi sana umbea. Hatujatangaza, mmesharukaruka. Saa 6 mchana leo, saa 6 mchana leo tunaanza mazoezi na Master Gamondi ataongoza session pale Gymkhana.
Kwa yupo sana.
Nasemaje? Saa 6 leo tuna mazoezi na Master Gamondi atakuwa pale anaongoza session.
Unaamini wakina nani wanatamani?
Mmejiandikilisha sana hapa wiki hii.
Unaamini akina nani?
Sio unaona kwa mfano sisi Yanga tumetoka Azam tumekuja hapa KMC. Yanga tumefurahi. Walionuna ni wauza ukwaju na makolo. Jiulize kuna nini hapa?
Ndio naona
Yaani Yanga amehama uwanja, Yanga si kama uwanja mwenyewe kaamua kwa uwanja. Wewe unashupalia nini? Ndio ujiulize kuna nini katikati kimejificha hapa. Yaani kwa nini wewe uumie kwa uwanja? Wewe kinakuhusu nini? Wewe kitu mtumie sense.
Kwa umehamia nyumba mpya.
Yaani hawa wameumia nini hawa? Neno sense lizingatie sana. Wameumia nini hawa Yanga? Kwa nini wanalalamika wao? Wakatafuta na kikundi cha baadhi ya wachambuzi, basi maneno tu, Yanga itakiwa baki pale pale, kwetu pale. Sisi sio kwetu pale. Tubaki muda wote vipi?
Wapangaji.
mipango.
Sawa sawa Ali,
Yaani hela yetu haitutese. Tulipe tena tuteseke.
Amwewe
Haiwezekani.
Sawa Ali, umezungumzia na umemgusia kidogo Miguel Gamondi ambaye umesema leo saa 6 anaanza session na kikosi cha Yanga, si ndio?
Na nawakaribisha pale Gymkhana, mje muone Master Gamondi muoji.
Ah, tuje.
Mje wote njooni saa 6 hapa mtanikuta pale mtamuoji. Kudadeki.
Ni dhahiri kwamba taarifa ambazo zilikuwa zinazungumzwa sio za kweli.
Nasemaje saa 6 mtakuja pale. Si mnataka Gamondi nyie? Au kuna ndoto nani?
Gamondi
Gamondi yupo
Mtamuona saa 6 pale Gymkhana.
Sio kama anakuja kuaga.
anaweza akafanya mazoezi lakini bado kuna siku
Sasa ndugu zanguni, si mtamuoji au ngeli haipandi? Mtamuoji mzee vipi unaagwa?
inapanda.
Saa 6.
yeye hawezi kusema semaji,
Sasa kwa nini nyie mlisema? Nyie mlitumwa?
watu wanaandika.
Nyie ndo Yanga. Mbona nyie mlisema kama Gamondi anaondoka? Kama yeye hawezi kusema.
Ni tetesi.
Lisemwalo lipo, kama alipo laja.
Saa 6 mje pale Gymkhana. Tu enjoy naye pale. Si mna maswali? Njoo nitapa Gamondi pale.
Kwa yupo sana.
Njoo saa 6 swali lako leo kizungu hilo bado yupo sana, licheo kizungu uje pale.
Here to stay.
Anaweza kuondoka.
Here to stay. She hapa anaweza kaondoka mtu yote, hata wewe unaweza kaondoka. Wewe kwenu sisi Morogoro kwenu wewe. Dasi umekuja kutafuta, unaweza kaondoka vile vile.
Kwa hapa hata jet anaweza akaondoka kaenda jet.
Anaweza kuondoka mtu yote Dar es Salaam. Dar es Salaam jiji la lawama hili. Ukitua asubuhi hela yako ya nauli ya kurudia mfuko wa nyuma.
Kwa hiyo anything can happen, semaji.
Muda wote anything can happen, unatia mfuko wa shati, kiatu kwenu kwenda kujipanga upya.
Ali, tumesikia pia kulikuwa kuna vikao vizito sana baada ya kufungwa na Tabora United.
Hakuna vikao vyote vifanyika. Hakuna, yani hamna kikao chochote. Shangaa mmeandika nyinyi eti usiku saa 8 eti viongozi wa Yanga wamekutana.
Kuna kikao.
Hai saa 8 Yanga wache kulala wakutane.
Na tukasikia Miguel Gamondi amekimbia kikao.
Hamna maneno. Mbona leo yupo Gymkhana pale? Twendeni pale Gymkhana mkamuone. Amex na wadanganya.
Atakuwa live.
Sio kwamba wathibitishie wana Yanga, kwa sababu wana Yanga ndio ambao wana hofu kufundisha Yanga.
Kwani Gamondi kazi yake nini? Sasa anaenda kufanya nini?
Aenda kufundisha.
Sasa niwakishe nini?
Uambie kwamba wana Yanga yupo.
Ala. Bana, unamuelewa swali lake huyo? Gamondi kazi yake kufundisha. Sasa anaenda kufundisha. Niwahakikishie nini sasa?
Kuna wana Yanga ambao wana hofu kwamba Miguel Gamondi huenda akaondoka.
Hofu si mmeleta nyie. Nyie si mmewahi kutangulia kuandika story.
Kumbe hiyo ipo kweli, sema tumewahi.
Sasa nataka mkamuoji pale leo muulize mzee unaondoka?
Umesema tumewahi kuandika story kwamba ipo.
Si ndo kimuhemue mlichokuwa nacho, yani nyinyi mnataka Yanga tu afukuze watu.
Ndio tunawakaribisha leo pale mje muoji, yani muoji na nyie pale leo bwana, wewe ondoka.
Ali miongoni mwa sababu kuu ambayo natajwa wanasema kwamba kwenye hesabu hayuko vizuri.
Kwenye sababu yuko vizuri. Inategemea hata yeye Jeni. Nafikiri uliokuwa naye sasa hivi ndio ulianza naye.
Wengine wakienda mbali wakisema haelewani na benchi la ufundi.
Sababu inasumbua.
Wengine wakienda mbali wakisema haelewani na benchi la ufundi.
Hamna sasa benchi, yaani nyinyi bwana vitu vingine, yaani ujue hawa makolo hata propaganda wanazitengeneza technically wanaonyesha, yes, technically wanaonyesha kabisa watu akili zao pia nazo ziko miguuni.
Kumbe wale wanatengeneza.
Mtu awalete wenyewe, yaani yule sisi Yanga tuko tunamjua Gamondi. Yeye ndo akatuambia niletee Musa, niletee Ala, niletee Taibi. Yaani sasa mimi nikapate kazi BBC inshallah, nimwambie niletee Nasibu, niletee sijui Zai, niletee Mavala yupo.
Yupo.
BBC haruhusu simu na siwezi kuchukua. Watu watatu lete waandishi niwapeleke mimi, alafu tena baadaye mseme eti amegombana tena na hao watu. Yaani yeye ndo kawatafutia riziki, tena hata riziki agombane nao. Ina make sense kweli?
Gomana ipo lakini haya kwenye kazi tu.
Hamna kitu kama hicho bwana. Yeye ndo kawale, kama mnajua kama ndo kazi gombana, kwa nini mmesema kuna tatizo? Kama mnajua kwenye maisha kuna kugombana, kuna hii kazi, kuna kupishana mawazo, kuna hata wewe familia yako kuna wakati mnapishana.
Tumetaka tujue kupitia wewe msemaji.
Kwa vitu vya kawaida hivyo.
Sawa.
Lakini mmevishupalia.
Sawa. Hoja nyingine imeibuka kwamba pengine kukosekana kwa Shomari Kibwana hasa kwenye nafasi yake ya asilia.
Hamna maswali mengi sana leo.
Yeye ni mlinzi wa asilia, lakini mwalimu amekuwa anamtumia mlinzi ambaye sio asilia kwenye hiyo nafasi. Inawezekana pia ni miongoni mwa maswali ambayo Miguel Gamondi ameulizwa pamoja na kushauriwa pengine na uongozi wa Young Africans. Ikiwezekana inapobidi hawatumii wachezaji kwenye namba zao asilia ili pengine yapatikane matokeo bora, tofauti na wanavyo matokeo yamekuwa tofauti kwa mchezo wa Tabora pamoja na mchezo wa Azam.
Yule Pacome yule ni kiungo yule. Gamondi amchezesha winga yule. Hilo vipi hilo?
Lakini si anaikuwa anachezea kwa kati,
Yule Mzize yule, Mzize ni striker. Gamondi amchezeshaga winga. Hilo vipi hilo?
liko sawa.
Liko sawa. Lakini Nkane kucheza beki alipo sawa.
Watu wamedoubt kwa
Watu
Watu wana doubt.
sababu ya matokeo.
wamemuona sana Kibwana na uwezo wake.
Wameona matokeo
Watu
Sasa sio
Tabora ipo
wanaamini uwezo.
watu, msiseme watu, sema makolo wana doubt. Yaani sisi Yanga tupangie mipango yetu na watu majununi kweli Yanga. Yaani mtu majununi akupangia mipango yako. Haiwezekani.
Tunazungumza naye lakini baadhi ya mashabiki wa Yanga nao wanasema hivyo.
Hakuna shabiki wa Yanga.
Mimi nimewahoji Ali.
Ndio maana nakwambia Jeni, Mzize ni striker, Gamondi anampanga winga. Hilo hamuoni kama tatizo, mbona mje kuliongelea? Mwalimu anakaa timu yake anaona kwa mfumo huu huyu akae hapa, aanzie hapa. Afu uwanja mzuri kweli huu. Kadri unavyozidi ukasona unavyosweti kwa raha hapa. Kule tupotoa kule.
Kwa raha ni kusweti.
Hata jasho upati rafiki yangu.
Kwa hiyo tufunge kwamba Gamondi yupo Yanga na ataendelea kuwepo.
Nasibu Mkoma, swali lako litiwa kizungu saa 6 njoo pa utaliuliza. Unasema kizungu hilo swali lako. Lisema kizungu.
Nilisema kwa kizungu, nitakapokutana na Gamondi nitalisema.
Basi saa 6. Saa 6. Wewe mbona ulizi? Una maswali?
Na yeye ana sweat.
Kaswete, KMC Complex wote tunatoka jasho hapa. Kule uwanja una afya, una nuru. Tulipotoka kilio. Uwanja hamna mwanga. Jasho halitoki. Bwana sasa ndugu zangu waandishi wa habari. Jumatano hiyo mnayoona ya treni hapo ni timu yetu ya wanawake. Yanga Princess. Jumatano tuna mechi hapa na Makolo Queens hapa Jumatano saa 10.
Ala.
Saa 10 Makolo Queens na Yanga Princess hapa.
Dabi hiyo.
Tunakuja kuweka sawa tena uwanja.
Wote wapangaji.
Wewe sikiliza, huu uwanja ni wa serikali.
Wanaongoza alafu.
Yaani anatakiwa sisi kutuambia jambo lote kuhusu uwanja ni serikali. Sio chukuchuku, sio yoyote. Chukuchuku mwenyewe hapa kaletwa kwa sababu ya jina tu.
Ni meya wa Kinondoni aseme.
Serikali ambaye meya kaekwa na nani?
Na serikali.
Ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hapa anazungumza Mama Samia tu ndio mwenye uwanja wake.
Mliobaki
Kula
Hapa ni kwa Mama Samia. Wengine wote hapa sisi tumekuja kutumia matunda ya serikali yetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Chukuchuku anasema wapangaji wake wanagombana sana.
Yeye mwenyewe hapa chukuchuku jina limemweka hapa.
jina gani?
Amepewa asimamie, yani kama nyumba ya mirathi upewe usimamie. Hii nyumba ya wote.
Nyumba ya urithi.
Yaani hii nyumba Mama Samia anaweza akaamua kesho akasema itwe Yanga Complex. Ni nyumba ya wote.
Na mnatamani wewe.
Nasemaje? Hii ni kama nyumba ya mirathi. Unaweza ukapewa usimamie leo mwaka huu, ukafa akapewa mwaka huu asimamie huyu. Kwa hiyo KMC kapewa asimamie. Lakini technically hii nyumba ni ya Mama Samia na tunaenjoy wanaye wote humu ndani.
British School inakutangazia nafasi za masomo ya kozi ya ualimu wa chekechea na daycare kwa mwaka wa masomo 2024-2025. Mafunzo ni mwaka mmoja tu. British School inakupa uhakika wa ajira baada ya kuhitimu, ikiwa ni pamoja na kuwajengea uwezo wa kujiajiri wale wote wenye nia ya kujiajiri. Masomo yataanza Septemba 2024. Sifa za mwombaji: awe na walau ufaulu wa alama D4 katika matokeo ya kidato cha 4. British School pia imeanza kuandikisha wanafunzi wa Preform 1. Masomo yataanza mwezi Septemba 2024. Kozi ya Kiingereza itatolewa bure. Pia kozi ya kompyuta na Kiingereza inatolewa kwa watu wote. British School ipo Dar es Salaam, Mwenge. Wanatazamana na kanisa la KKKT Mwenge. Wapigie 0655 400 420 au 0755 400 420. Nyote mnakaribishwa.